Kwanza tuangazie taarifa hizi. Baada ya mvua za vuli na masika kukosa kunyesha katika kaunti ya Kitui na kaunti jirani, maeneo hayo sasa yanakabiliwa na makali ya njaa, huku baadhi ya familia pia zikikosa pesa kutokana na makali ya COVID-19 yaliyosababisha watu wengi kupoteza ajira. Hata hivyo, ili kuwastiri wakazi hao kutokana na makali hayo, shirika moja lisilo la serikali limezigawia chakula zaidi ya familia 2000, vilevile kuwalipia karo wanafunzi. Familia kutoka vijiji vya Kiulungwa, Mivukoni, Mutumo ni miongoni mwa familia ambazo zimenufaika na msaada huo, vilevile wakigawiwa mbuzi na mifugo mingineyo ili kuimarisha hali yao ya kifedha kupitia ufugaji.
Leo tulikuwa na mkutano Mifukoni, tukapatiwa chakula, lakini Mifukoni tuko na njaa nyingi, lakini tumeshukuru kwa ile tumepata. Kwa muda wa miaka 2 hivi mvua inanyesha, lakini tunapatanga chakula kidogo. Chakula ile mlikuwa mmepatiana sisi imetupikia, lakini haijatosha. Tunaomba serikali muendelee na kutupea chakula.
Drought in Kenya is a disaster, and the NGO, which is Fisher Together Foundation, has come timely to help us, to help our people, to help the flock in the church, to get the donation, food donation, which they have now received. We are glad to the NGO. We are glad that they have heard our call, and now we are responding to the government, the central government and the county government, to reciprocate what the NGO has done and come also in place to help this area.
Na tukitoka katika maeneo hayo ya Kitui.